Washiriki, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo tukiwa salama na afya njema. Pia nawashukuru kwa kufika kwenu na nawakaribisha katika mkutano huu muhimu ambapo tutasikia mengi kuhusu mradi huu wa kuongeza viini lishe kwenye mazao kibiolojia na hususan ulaji wa maharage lishe kwenye programu za lishe mashuleni. Aidha, kwa niaba ya uongozi mzima wa mkoa, napenda sana kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele kwenye masuala ya lishe na kushirikisha ipasavyo sekta binafsi, shirika la Gain, hata kuleta mkutano huu unaotoa fursa ya kujadiliana kwa kina na hatimaye kuhakikisha programu ya ulaji vyakula vyenye virutubishi inatekelezeka kama ilivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa taifa wa lishe wa mwaka 2021-22 mpaka 2026. Ndugu washiriki, niwashukuru wadau wetu wa maendeleo, shirika lisilo la kiserikali la Global Alliance for Improved Nutrition GAIN, wanaoshirikiana na serikali kutafuta rasilimali za kutekeleza mradi huu unaohusika na utengenezaji wa mfumo wa uzalishaji wa mbegu na nafaka za maharage lishe high iron beans kwenye jamii na hasa mashuleni. Napenda niwashukuru na kuwapongeza viongozi wa TAMISEMI kwa kupokea mradi na kufanya uhamasishaji wa ushirikishwaji mkubwa wa wadau wote na hatimaye mradi kuanza kutekelezwa. Hadi sasa maendeleo ya upatikanaji maharage lishe ni mazuri mkoani kwetu, hasa wilaya ya Iringa DC na Kilolo. Vile vile niwashukuru wataalamu wa ngazi ya mkoa na halmashauri, hata kata na vijiji kwa kuendelea kuhamasisha kuhusu umuhimu wa masuala ya lishe katika shule na kwa jamii yetu kwa ujumla. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa uliofanyika mwaka 2022 wa viashiria vya afya, kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kimefikia asilimia 56.9. Tatizo la upungufu wa wekundu wa damu limepungua kutoka asilimia 27.5 2015-16 hadi asilimia 27 mwaka 2022. Upungufu wa vitamini na madini bado ni mkubwa, na kwa sasa uzito mkubwa hususan mijini nao unaongezeka kwa kasi kubwa kufikia asilimia 27.6 mwaka 2015. Sababu zinazochangia kuwapo kwa hali hii ni pamoja na sehemu kubwa ya jamii kula vyakula vya aina moja ambavyo haviupi mwili mahitaji yanayojitosheleza. Haya yote yanatupa ujumbe kwamba tunahitaji kushirikiana na wadau wote ili kukabiliana na hali hii. Ndugu washiriki, virutubishi vinavyopatikana katika maharage lishe vinatusaidia sana kuimarisha kinga ya miili yetu, ukuaji kimwili, timilifu wa mwili na akili, kuzuia tatizo la upungufu wa damu ambalo tumeona kwenye takwimu zetu linawakabili sana wanawake walio katika umri wa kuzaa, watoto wadogo na vijana balehe, hata kusababisha vifo. Ni wajibu wetu kuweka na kutekeleza miradi mikakati ya makusudi katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa na lishe bora. Ndugu washiriki, mradi huu wa uzalishaji wa mbegu na nafaka za maharage lishe unalenga kuboresha mifumo ya uzalishaji na utumiaji wa mazao yanayoongezewa viini lishe kibiolojia katika mkoa wetu wa Iringa. Zao kuu katika mradi huu ni maharage lishe yenye wingi wa madini ya chuma na zinc, zinc and iron. Mradi huu umejikita katika kutumia njia kuu mbili: ulaji mashuleni na jamii, ili kuweza kuongeza utumiaji wa vyakula lishe kwa watoto wetu mashuleni hata majumbani. Ndugu washiriki, toka mwaka 2022 mradi huu umefanikiwa kuhamasisha wakulima na mashule kuhusu zao la maharage lishe na umuhimu wake katika afya, hasa wingi wa madini ya chuma, iron na zinc katika maeneo ya Kiwele, Tungamalenga, Igingilanyi, Kilolo na Idodi. Hata hivyo, tumearifiwa kuwa Januari 2024 Gain kwa kushirikiana na maafisa wa kilimo walizindua ugawaji wa mbegu za maharage lishe kwa zaidi ya wakulima 184 Shule nne kwa ajili ya msimu wa 2023/24 na jumla kilogramu 5347 za mbegu ziligawanywa. Mpaka sasa wakulima na shule zote nne za Igingilanyi na Kilolo ziliotesha kwenye msimu wa zoezi la kuvuna linaendelea. Pia niwaombe wakulima katika vijiji vyetu waendelee kulima na kuzalisha maharage lishe kwa ajili ya chakula, kupeleka mashuleni wanapotakiwa kuchangia chakula na kuuzia wafanyabiashara kwa ajili ya kuongeza kipato. Hivi sasa nimetaarifiwa kuwa wakulima wanayo maharage lishe ya kutosha, hivyo wazabuni na wahimiza mkayanunue na kuyapeleka mashuleni. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, lengo la serikali ni kuhakikisha tunajenga taifa lenye afya bora na lishe nzuri kwa Watanzania wote. Hivyo naomba wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia uzalishaji na ulaji wa maharage lishe kwa ajili ya afya bora ya jamii yetu, hasa kwa watoto mashuleni. Ni matumaini yangu walimu wote mtaendelea kulima na kununua vyakula vya lishe mashuleni ili kusonga mbele katika kupiga vita dhidi ya utapiamlo kwa watoto wetu wadogo na vijana wa rika balehe. Na kwa kuwa maharage lishe sasa yanapatikana mkoani kwetu Iringa, niwahimize wazabuni wetu wa mashule kupeleka maharage lishe mashuleni. Aidha, wafanyabiashara ni fursa sasa kuyanunua maharage na kuyaingiza sokoni kwa bei ya soko.
Presentation yangu haitakuwa kubwa, maana nyingi ni picha tu kwa ajili ya kutoa tulichokifanya Iringa mpaka sasa hivi na tunachoendelea nacho kuendelea kufanya kwa Iringa. Malengo makuu ya mkutano huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kutambulisha kuhusu mradi kwako, lakini pia tumewaalika wakulima waliolima, tumealika mashule yaliyolima, tumealika wafanyabiashara wanaoendelea kununua, na kwa ajili ya kuwatambulisha na kuwajulisha kwamba maharage yapo na Iringa yapo yanapatikana, na kutokana na taratibu za mwongozo wa ulaji wa mashuleni ambao unashauri utumiaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi endapo vinapatikana. Sasa kazi yetu sisi Gain ni kuhakikisha upatikanaji upo, maana umeandikwa ulaji wa vyakula vilivyoongezwa virutubishi kiwandani ama kibiolojia vinapopatikana. Kwa hiyo unga wa mahindi ulioongezwa virutubishi unapatikana Iringa, lakini na maharage lishe sasa yapo Iringa yanapatikana. Nikianza na picha hizi hapo, ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhusu Gain na mradi wa maharage, lakini ile picha ukiangalia pale ni ya mwanafunzi wa Eduka Sekondari ambaye tulipiga kama wiki mbili, wiki kama tatu zilizopita. Eduka tuliwapa mbegu na wamelima, na mnaweza mkaona kwa jinsi maharage yalivyokuwa. Tulikuta wameyakusanya wameweka darasani ili yakauke kwa ajili ya kuja kuyapiga kutoa maharage. Na mwalimu wa Eduka nimekuona upo, nashukuru kwa kuja. Kuhusu Gain, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitakuchosha na kuhusu Gain. Najua wiki mbili zilizopita ulikuwa na mkutano chumba hiki kwenye ukumbi huu wa kuhusu Gain na wafanyabiashara wanaozalisha unga wa mahindi yanayoongezwa virutubishi. Kwa hiyo naamini Gain umeshaisikia, lakini Gain ni Global Alliance for Improved Food Nutrition. Tunahusika na lishe kwa walaji. Tuna miradi mingi ambayo mojawapo ni Large Scale Food Fortification ambayo ilikuwa na kikao kama wiki tatu zilizopita hapa, na niliona picha kwamba ulifungua mkutano na miongozo mingi ulishaitoa. Lakini tuna commercialization wa mahindi maharage lishe ndio tulionao. Ndio lengo letu, ndio maana tunawaita walimu, tunaita wazabuni, tunaita wakulima ili waweze kuona muunganiko mzima wa maharage lishe yanavyotakiwa kusambaa mashuleni. Kwa tuna miradi mingi kama saba, lakini kwa leo nitaongelea mradi wa maharage lishe. Tumeshafanya kazi nyingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika Iringa. Tumeanza mwaka 2023 na ufanyaji wetu wa kazi tunakwenda kwa misimu tofauti. Kama mnavyoelewa kwamba miradi ya maharage ni kilimo, na kilimo uwezi ukakitegeshea. Ukichelewa utakwenda kwa idadi ya mvua, idadi ya misimu ndio utakayoweza kufanikisha, na utajikuta mwisho wa siku ulichokifanya ni kidogo sana. Kwa hiyo tulianza kwa ajili kupenya katika mkoa wako kutafuta maeneo yenye umwagiliaji, na tulianza na eneo la Tungamalenga kule Tungamalenga, Idodi na Kiwele, tukapata kuna wakulima wanaomwagilizia. Ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa sita kama hiki, ili kuweza kuzalisha mbegu ambayo tunaita QDS. Na ile mbegu ilipozalishwa tukaweza kuinunua Na tulipo tunainunua na kuisambaza kwenye jamii pale pale kwa ajili ya msimu wa mvua ili wanajamii waweze kulima. Ndio iliyoweza kutusaidia kupenetrate kwa haraka na kuweza kusema sasa hivi tuna maharage lishe kwa kutumia huo utaratibu wa kuzalisha QGS ndani ya community pia na kuzisambaza kwenye jamii. Kwa hiyo nitaeleza kazi tulizozifanya. Tunasambaza mbegu mashuleni kama unavyoweza kuona mkuu wa mkoa tumesambaza mbegu mashuleni, na sisi lengo letu ni wanafunzi kula, kwamba wanapokula chakula aidha wale na ugali, aidha wale makande, aidha wale wali. Maanake mara nyingi tunaelewa mboga kuu ya wanafunzi ni maharage, na sisi lengo letu ni maharage haya yameongezwa vinilishe vya madini chuma pamoja na zinc. Na tunaelewa ukiangalia eneo la sekondari, primary, kiwa madarasa ya juu ya la 5 la 6 ni ndio tunaolitafuta kama likabare, ndio kuna uhitaji mkubwa wa madini chuma. Kwa hiyo maharage ni tunaita high iron beans. Source ni TARI, Tanzania Agricultural Research Institute, ndio waliozalisha hizi mbegu, na hii mbegu ni mojawapo ambayo imekubalika kwa sababu ni bush, ni bush, sio climber. Zilitokea zile za kupanda za kuhitaji vimiti, lakini ikaonekana kwamba zina issues kwenye madhara ya mazingira kwa kukata miti, lakini pia na kuhitaji eneo dogo, uwezo kulima eka 2 eka 3. Lakini haya maharage ni unalima kwa utaratibu wa kawaida na watu wanalima ekari nyingi, lakini bado wanapata. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ndio hilo, mbegu mashuleni. Tumeshafanya hii kazi sehemu nyingi, Kilimanjaro tumeshafanya zaidi ya shule 50 mpaka 60, na hapa Iringa kwenye hotuba yako mkuu umesema shule 4, ni kweli tunaanza kwenda sasa, ndio mpango kazi tulionao ni kuongeza shule hata zaidi ya 100 ili ziweze zenye mashamba ziweze kulima. Lakini lengo la pili ni kutoa ushauri. Ukiangalia wakulima wengi wakilima, bahati nzuri tuna wataalamu wa kilimo wengi, tunaangalia kwa macho ukubwa wa eneo. Nina eneo la ekari 10, nataka mbegu za ekari 10. Ukienda kuchukua kifaa kuipima ni ekari 3, ekari 4. Kwa hiyo cost of input, vitu unakuta umetumia gharama kubwa kwenye kuzalisha, alafu unapovuna unakuta una gunia zako 5. Zile 5 unagawa kwa 10, unasema sijazalisha. Kumbe gharama ulizoziweka, unaweka trekta zinakulimia ekari 10, unaweka wapandaji wanakupandia ekari 10, unanunua mbegu za ekari 10. Kumbe unajikuta unapanda kwenye ekari 5. Kwa hiyo tulitumia hiyo mbinu kwa ajili ya kupima mashamba, lakini pia na kuwashauri wakulima, na mwisho wa siku tukaweza kupata maharage ambayo ni mazuri. Kuna wakulima wenyewe hapo tungekuwa tuna muda wa kutoa shuhuda. Wakati tunawaambia kwamba jamani, kati ya tunapanda harage moja na kati ya harage na harage sentimita 30 na mstari na mstari sentimita 50, walikuwa waamini. Lakini wanapolima wenyewe, kwa mfano kama sasa hivi, wakati wiki iliyopita wakati tunazungukia wakulima wa Iringa, wanasema hata zile sentimita mlizotuambia kumbe ni ndogo, haya maharage yanatanuka na kuziba zile nafasi. Kwa hiyo tu wenyewe wanajifunza kutokana na lile na wanasonga mbele. Lakini tunashauri walime kwa mstari, taratibu zote za kilimo bora ndio tunazozielekeza, na tunatumia mfumo uliopo wa serikali. Tunatumia maafisa ugani wa wilaya, wa mkoa, pamoja na wale wa kata waliko kwenye kata. Tunatoa elimu kwa jamii. Elimu kwa jamii, unaweza ukaangalia lile shamba pale la maharage yale yaliyofunika. Yale maharage yamelimwa Iringa. Yale maharage ni kwenye eneo la umwagiliaji, sikumbuki jina linaitwaje, lakini liko mbele hapo, ukipita airport kwenda mbele kuna eneo la umwagiliaji pale Igingilani. Na mwenyekiti, ndio maana mwenyekiti wa Igingilani yupo, lakini na huyo mama aliye kwenye maharage yale aliyalima na baada ya kukauka aliyebeba mtoto yupo, ni mkulima tumemwona hapa amekuja, aliyeweza kuyalima hayo maharage. Yanazaa kwa staili ile pale, yanakuwa kwa hali ile pale kama mnavyoyaona. Yes, kwa hiyo ana uwezo wa kuzaa sana. Tuna mkulima mmoja hapa ambaye ni mzalishaji na mwenyewe alilima robo tatu eka akapata gunia 6. Na nimemwona sehemu fulani hapa alikuwepo. Alilima robo tatu eka, tulimpa kilo 20 za mbegu. Alipokwenda kulima akalima akatumia zikabaki, akalima robo tatu eka. Lakini tulikwenda kumtembelea wakati anavuna, alivuna gunia 6. Na tunapovuna gunia 6, ukizipima haya maharage ni mazito. Ndio maana tunawashauri hata kama wanauza wauze kwa kilo. Kwa sababu gunia unalolita la kilo 100 ukienda kulipima unakuta ni kilo 110, 120, kwa sababu maharage ni mazito. Kwa hiyo uzalishaji wake kwa hali ya hewa nzuri, uzalishaji wake huko kama mnavyoiona ile picha. Yule mzungu ni bosi wangu, alikuwa amekuja, alipofika pale hakuelewa, alishangaa kuona maharage yanafanana vile.
Kwa hiyo hiyo ni hali inakubalika, yanakubali Iringa na hawa wakulima wamevuna, tutakuja kupata wamepata kiasi gani mwisho wa siku. Lakini tunaelimisha jamii. Tuliwapa wakulima wachache, ikatokea kuna vijiji ambavyo nimeona kuna mtendaji na mwenyekiti wake hapo wamekuja, waliona lile shamba pembeni, wakatamani kuelewa ni maharage gani, wakatuomba kwa kutumia afisa lishe mkoa, afisa kilimo mkoa, afisa kilimo wilaya, wakaenda kutoa elimu kwenye jamii ile juu ya maharage lishe. Waliyapenda kuyaona yanavyozaa, yanavyohimili ukame, yanavyohimili magonjwa, sababu yalipokuwa nawekwa mbadala na mengine wanaona haya yanazaa zaidi na yanapendeza kuliko mengine. Kwa hiyo tulikwenda kutoa elimu ya kuelimisha. Lakini hii elimu tumeifanya sana huko Tungamalenga, Idodi, Kiwele, tunatoa hizi elimu kwanza juu ya maharage lishe, uzaaji wake. Kwa hiyo kuna economic benefit kwa sababu yanazaa zaidi, lakini kikubwa zaidi ni uwepo wa madini chuma pamoja na zinki ambao ni muhimu kwa kina mama wajawazito, rika bare, ili tuweze kupunguza vifo vya kina mama na watoto sababu ya upungufu wa damu. Lakini kuna zinc, zinc ni muhimu kwetu sisi akina baba, lakini pia na kwenye jamii kwa ujumla. Tumenunua mara nyingi wale wakulima ambao tunawasapoti kulima mbegu ile QDS, tulikuwa tunakwenda kuzinunua, mradi unanunua zile mbegu, baada ya kuzizalisha tunazinunua ili kuzisambaza kwa wanakijiji. Ndio maana imesaidia kusambaa haraka sana kwenye kijiji. Tunaposema Igingirani tulikuwa tuna wakulima zaidi ya 100 na kitu, na wote tuliwapa maharage, tuliwapa mbegu. Well, kuna wengi wamefanikiwa, asilimia 80-90 wamefanikiwa. Ni asilimia kidogo sana kama 10 ambapo wanakuta alipanda sehemu yenye maji, mvua ikawa nyingi, maji yakafunika yakaharibu. Kuna shule kati ya shule nne tulizozipa maharage, shule moja ilipoteza kabisa kwa sababu ya maji, aliotesha sehemu maji yakafunika. Lakini kuna shule ambayo wamefanikiwa vizuri sana.